Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukamuone ndege wa ajabu na tukafahamu maajabu yake. Ni ndege tai, the eagle. Kuna aina zaidi ya 60 za tai. Tai ana maajabu yafuatayo. Kwanza, tai ndiye ndege mkubwa zaidi kuliko wote duniani katika ndege wanaoruka. Tai huruka juu sana kuliko ndege wengine. Tai huruka juu urefu wa futi 10,000, yani kilomita 3.2 juu kabisa. Tai hupenda kujenga sehemu zake za makazi au viota katika milima mirefu sana au miti mikubwa mirefu sana, na hiyo ni katika mapori makubwa sana yasiyofikiwa na watu au viumbe wengine kwa urahisi. Mizoga ndiyo chakula bora zaidi cha tai, japo tai hula na vyakula vingine. Tai hutaga mayai kati ya 1 mpaka 3 tu, na umbali kati ya yai na yai ni kati ya siku 1 mpaka 3. Huenda akataga yai moja leo, akakaa siku 2 au 3 kabla ya kutaga jingine, na kisha akakaa siku 2 au 3 kabla ya kutaga yai jingine. Huyo ni tai. Tai macho yake ni makali sana, lakini tai ana makucha makali sana na ana midomo iliyo na makali sana. Katika ndege wakali, tai ni ndege mkali pia. Tai ana uwezo wa kubeba vifaranga vya ndege wengine, lakini tai pia ana uwezo wa kubeba ndege wengine kama kuku, bata, sungura na wanyama wadogo wadogo wote wako hatarini tai akiwepo. Tai akigundua kuna kuku mahara, basi atammendea kuku huyo na si kifaranga, kwa kuwa yeye kifaranga hakimtoshi. Kifaranga kinamtosha mwewe. Yeye basi atammendea mama yake na hao vifaranga, kisha atambeba kuku mzima mzima na kwenda kumfanya kitoweo. Ndivyo tai wanavyofanya. Unaweza kumuona tai akiwa amembeba kuku mzima mzima kama hivyo. Hapo anamnyonyoa kuku huyo manyoya na atamtafuna kama kitoweo. Ukiona sehemu unakoishi kuna tai, ufugaji ni changamoto. Tai huanza kuwazoesha vifaranga wake chakula cha aina hiyo hiyo, yaani mizoga, wanyama na vyakula vingine. Tai hufanya uvuvi anapohitaji chakula pia. Huingiza miguu yake ndani ya maji na kuzama kisha kuibuka na samaki. Kinda hata wa simba, wa mbwa, wa twiga, wa swala na wanyama wadogo wote hatarini kwa tai. Hapo umeweza kuona alivyomchukua mnyama mdogo huyo. Lakini nyoka wote mbele ya tai wako hatari. Tai ni predator wa wanyama wadogo wadogo wote na nyoka wa kila aina wenye Urefu na ukubwa wa kati na wadogo, isipokuwa nyoka wakubwa kama anaconda na African Rock Python na Asian Python. Hapa muone tai jinsi anavyoenda kumchukua nyoka huyu kama kitoweo. Binadamu ungekutana na nyoka huyu ungetetemeka na kuogopa, lakini tai huyu ndio kitoweo na nyoka wanawaogopa tai. Nyoka huyu kwa kumwogopa tai alijiachia kwenye mlima adondoke chini. Hata hivyo tai hakati tamaa. Tai alijigeuza na kuanza kumfuata nyoka huyo chini, alitua naye kama hivyo. Basi alimbana vizuri nyoka huyo kisha kuanza kumshambulia. Nyoka ni mkubwa, lakini mbele ya tai hakuwa na namna. Tai alimshambulia nyoka huyo mpaka kuhakikisha anageuka kuwa kitoweo, na hapo anaanza kumla kama kitoweo nyoka huyo. Ndivyo walivyo tai. Tai macho yake ni makali sana. Ana uwezo wa kumuona nyoka wa kijani aliye katika majani ya kijani akiwa katika umbali wa mita 800 juu. Nchi ya Ethiopia na Sudani kuna milima mikubwa ambayo pia tai hupatikana kwa wingi. Nchini Tanzania tai hupatikana katika hifadhi ya Ruaha National Park kwa kiasi kikubwa zaidi. Tai hao huitwa African Fish Eagle, wanaopenda kula samaki. Tai hao huja Ruaha National Park kupumzika, lakini pia huenda Australia kuzaliana. Hufanya seasonal movement. Watoto wa nyani pamoja na nyani wadogo na ndege wengine wadogo wote huwa makini wanapogundua kuna tai jirani. Nyani atamkumbatia mwanaye kwa makini wakati wote anapogundua kwamba tai wako jirani, kwa kuwa anajua kazi ya tai. Lakini tai akifika, ndege wengine huwabeba na kuwageuza vitoweo. Hivyo ndivyo alivyo tai. Naendelea kukupa maajabu ya ndege huyu anayependa mizoga na wanyama na nyoka na vifaranga na samaki, ndege tai. Tai anataga mayai kati ya mawili mpaka matatu tu, na hutaga yai moja leo, kisha hukaa siku 2 mpaka 3 kabla ya kutaga yai jingine. Ndivyo walivyo tai. Vifaranga wa tai baada ya siku 35 huwa tayari wanaruka. Tai ana macho makali kiasi huweza kuona vizuri hata mnyama mdogo aliye umbali wa kilomita 4. Tai ana uwezo wa kumchoropoa samaki aliyeko mita 2 ndani ya maji pale anapohitaji kitoweo. Tai huruka juu sana. Katika aina 60 za tai, tai wana sifa ya kwamba huishi mpaka miaka 70, lakini wanapofika nusu miaka 40, meno yao makali, midomo yao mikali na makucha yao makali hupoteza nguvu na mbawa zake hupoteza nguvu na tai hushindwa kuruka. Hapo tai huenda juu ya mlima mrefu na kukaa huko kujikwangua, kuyakwaruza makucha katika miamba mpaka yaote makucha imara na mbawa imara.
na kurudi kwenye maisha upya tena, kuishi miaka 30 iliyobaki. Hivyo ndivyo tai alivyo. Baada ya kufahamu mambo haya machache kuhusu tai, komenti neno hapa wasemaje kuhusu ndege huyu. Lakini pia subscribe hapa Jenafa TV na ulike video hii. Karibu sana.